Idadi ya watu waliofariki kufuatia mlipuko wa lori la petroli katika eneo la Malanga sasa imefikia watu 15. Hii ni baada ya watu wengine wawili walikufariki hii leo.
Huku manusura wa mkasa wa moto uliotokea Jumamosi katika eneo la Malanga kwenye barabara ya Kisumu Busia wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali mbalimbali kaunti ya Siaya, familia nyingine mbili zimepata msiba baada ya watu wawili kuaga dunia katika hospitali ya rufaa ya Siaya. Kwa mujibu wa daktari msimamizi wa hospitali hiyo Liecho Doyo, watu 24 ambao wanaendelea kupokea matibabu walipata majeraha mabaya.
In terms of percentage burns, varying degrees, we may not want to share much, but quite a number of them have more than 50% burns. Our team is working very hard to provide the best possible care.
Na katika eneo la mkasa, mkanda huu umewekwa ili kuwazuia raia kuondoa sehemu za trela hili lililoteketea.
Bado
Viongozi hapa wakitoa wito kwa wakazi kususia tabia ya kufyonza mafuta na kuhatarisha maisha yao kiholela.
Please keep away from some of these vehicles which carry petroleum products, others which may not be petroleum products, but they may be toxic and not good for the health.
Okay, we can't say there are those who are missing because we have got the six bodies which have not been identified. There's nobody who has claimed.
Shughuli ya kutambua miili iliyoteketea itaanza kesho Jumanne, huku familia zikitarajiwa kutoa chembechembe za DNA ili kuwawezesha kuwatambua wapendwa wao. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Eh.